Tunapoingia katika maombi ya deliverance, kukupa ujumbe ya kwamba Mungu angalii uwezo wako, Mungu anaangalia utegemezi wako. Mungu angalii uwezo wako, Mungu anaangalia utegemezi wako. Yanaweza kana ilikawa ni maneno ambayo yamekuwa vice versa kwa dunia, kwamba dunia inaangalia uwezo wa kitu, hauangalii utegemezi wa kitu. Maana wategemezi wote katika dunia hawana nafasi na tumewapa nafasi ya pili. Lakini kwa Mungu wetu kanuni yake angalia uwezo wako, anaangalia utegemezi wako uko wapi, haangalii una uwezo upi. Ndio maana wana wa Israeli wanasema si kwa magari wala farasi, bali kwa Roho wa Bwana. Haleluya, haleluya. Hawakuwapiga maadui zao kwa uwezo wa elimu, kwa uwezo wa kifedha, kwa uwezo wa mali, kwa uwezo wa Bwana waliye naye. Sasa asubuhi ya leo tunapokwenda kwenye maombi, nataka wewe ambaye nimekufuta kwa umoja na kwa pamoja uelewe Mungu haangalii uwezo wako, Mungu anaangalia utegemezi wako uko wapi. Umeweka wapi tegemeo lako? Tegemeo lako liko wapi? Ni bado ule uwezo ulionao? Mungu huwa ni wa ajabu sana. Kuna wakati anakuacha unapita kwenye mambo, si kwamba kuoni, mpaka ufike mahali ujione wewe ni hauna kitu, bali unamhitaji yeye mwenye kitu. Mungu hawezi kufanya wakati bado una vinguvunguvu vyako, una majidai yako, una vitu fulani ambavyo vinakufanya wewe na kiburi. Mungu anataka ufike mahali uone una kitu, umemuishia. Na ndio maana kwa Mungu wanyenyekevu ndio wenye nafasi. Mungu hakai kwenye viburi, anataka wanyenyekevu. Wamefika mahali hawaoni kitu, wanamuona Mungu. Asubuhi ya leo majibu yako yako pale ambako hauna kitu, pale ambako umeweka tegemeo kwenye msalaba. Kwenye msalaba kanisa, sio kwenye lolote, kwenye msalaba. Unajiona sina kitu chochote zaidi ya msalaba wa Yesu. Unainua macho yako unatazama msalaba. Wakati Yesu anamaliza kazi, Yesu aliona haona chochote, aliinua macho akaita Eloi Eloi lama sabakitani. Pale Yesu alionyesha tumaini langu ni kwako Baba. Anatambua uwepo wa Baba, anatuonyesha njia. Eloi Eloi lama sabakitani, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Wakati wote alikuwa ametulia kimya Baba. Pale ndipo mambo yakaisha. Baba akamaliza kumtoa kwenye mateso ya mwili. Wakati wote Yesu alipokuwa amenyamaza,